Masiku yatapita, lakini ulioyafanya tayari yamewekezwa sehemu. Yale ambayo uliyoyafanya yameandikwa, mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa iwe kheri, masiku yameondoka, lakini kheri yako imebaki. Sawa iwe shari, masiku yamepita, lakini shari yako imebaki, mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, siku ambayo hiyo siku ya Kiyama kila nafsi itakuta yale ambayo iliyoyafanya katika kheri tayari yako hapo, yamewekwa, yako wazi kabisa, yameandikwa, yako hapo, unaonyeshwa mazuri yako ambayo uliyoyafanya, mja wa Allah. Wama amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, na yale ambayo nafsi imeyafanya katika machafu, siku hiyo nafsi itatamani ipate masafa marefu, iwe mbali na ule uchafu ambao iliyoufanya katika maisha ya dunia. Nafsi itatamani iwe nayo mbali, lakini ni ya kwako tu. Tambua ya kuwa matendo yako ambayo unayafanya yawe katika kheri au shari, yataambatana na wewe, utake usitake, utakuwa nayo matendo yako, mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Rabbul Izzati wal Jalal, yunabbau linsanu yawma idhin bima qaddama wa akhar, mwanadamu siku hiyo atapewa habari, ataonyeshwa yote ambayo aliyoyatanguliza na yale ambayo aliyachelewesha, yale ambayo alipaswa kuyafanya lakini hakuyafanya. Na hiyo siku itakuwa ni majuto, hakuna sehemu ya kujirejea, mja wa Allah subhanahu wa ta'ala.